Wenyewe wanamuita Mwamba, wengine wanamuita MJUBA SAID MUSSAH HUREYRA, katibu, wengine wanamuita hivyo. Sheikh, salamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako?
Bwana, alhamdulillah, kutoka Dar es Salaam mpaka jijini Morogoro. Yapo mengi ambayo yamekuvuta na hii ni mara ya pili ya tafrija hii ya kuwafariji watoto yatima. Kwa mara ya kwanza sija kuona, lakini mara ya pili umekuja. Kipi ambacho kimekuvuta zaidi?
Kwanza tumekuja kwa ajili ya kutoa support ambayo inahitajika sana kwetu sisi wana kasida, lakini pia kwa industry nzima ya kasida. Lakini pia tumekuja kwa sababu ndugu yetu, sahibi yetu Abdul Hamidi huwa tunamuona mara nyingi kwenye mambo yetu, tunashirikiana naye kwa hali na mali. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu tumekuja kusupport kasida zetu, kwa sababu hakuna mtu wa kusupport kasida kama sisi wenyewe. Kwa maana lazima nguvu yetu tutoe sisi wenyewe, then watu wengine waje kufuata.
Huraira, kumekuwa na matamasha mengi sana yakifanyika kama kule Dar es Salaam ushazoea kuona nini Lailatul Halal, nini wanaita Baitul Halali, Mazauji lunch party, sijui mengine kadha wa kadhalika, sijui mambo ya Khalij, lakini hatujapatapo kuona kitu cha tofauti kama ambacho anakifanya Bwana Abdul Hamid Fanani cha kuikumbuka jamii kama hivyo, kuwafariji mayatima. Kwako hii imekaaje? Hivi ushawahi kufikiria hata mara moja, labda tushazoea kufurahika, lakini siku moja tukaandaa kitu ambacho cha kuwafariji mayatima ama wajane kama shukrani kwa sapoti ambazo wanazotupa?
Nikizungumza kama mwandaji wa events za Baitul Halal, huwa tuna hafla kila baada ya miezi miwili. Kwa maana hiyo kwa mwaka tuna takriban event 4 mpaka 5. Na sisi kwetu tumeiandaa mwezi wa tatu, yani event ya mwanzo wa mwaka. Yani baada ya event ya 31 Disemba, event inayofuata huwa tunafanya hafla ya kuwa pamoja na watoto yatima, huwa tunaita KAPU LA ZAWADI. Tulifanya mwaka jana, tulifanya lunch na tulifanya grand opening, tulifanya kwenye ukumbi wa Lamada, tulifanya chakula na watoto yatima, tulifurahi pamoja na kasida. Na this time pia tunalo hilo mwezi wa tatu insha Allah tunafanya KAPU LA ZAWADI pamoja na watoto yatima, kula chakula, lakini pia kuwafikishia kile ambacho sisi tumefanikiwa kukikusanya kutoka kwa wadau wetu wapenzi, wa watu ambao wanajitolea, ambao tunakusanya vitu kwa ajili ya kuwapatia watoto hao. Kwa hiyo sisi pia huwa tunafanya na ni fadhila ambazo zinarudishwa kwenda kwenye jamii, kwa sababu sisi tunafanya kitu cha kijamii. Kwa hiyo mambo hayo yako, na nafikiri wenzangu pia wanayo mambo kama hayo.
Kwa kumalizia, mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, inawezekana pia ni mmoja kati ya watu ambao wanawalea watoto haya yatima, kipi ambacho unamwambia?
Malezi ya watoto yatima ni ya kwetu sote, kwa sababu ni watu ambao wanahitaji mapenzi, wanahitaji furaha, wanahitaji pia malezi mazuri kutoka kwetu. Tukiwa tunawaacha, tunawaweka mbali, inakuwa kuna tabu kidogo ambayo wanaweza wakaipata, lakini pia wale ambao wanawahudumia wamejitolea kukaa nao, ni lazima kukaa nao karibu, kushiriki nao, kujua changamoto zao ni namna gani sisi tunaweza tukazitatua. Inawezekana tusizitatue moja kwa moja kwa mambo yetu, lakini tunaweza kupitia sisi tukafanikiwa kuzitatua changamoto zao. Kwa maana hiyo, ushauri wangu, tuwalee, tuwapende, tuwakumbuke kama tunavyowakumbuka watoto wetu. Ukimnunulia mtoto wako nguo ya sikukuu, ukimnunulia chakula, basi ukumbuke kwamba kuna mtoto mwingine yatima ambaye anahitaji kupata furaha hizo pia.
Mimi nikushukuru kwa nafasi yako Bwana SAID MUSSAH HUREYRA.
Inshallah, shukran sana habibi.
Nyuma kamera ni mwana Omar mwana wa Salum, mbele yako naitwa Rahim Dabu. Asalamu alaykum.